Ilivyo ada, kama ilivyo kawaida ya taasisi ya Tulia Trust ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia mpango wa msaada kwa jamii. Taasisi hii imekuwa ikifanya matukio mbalimbali ikiwemo pamoja na kuandaa matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa sehemu ya kufungua fursa kwenye jamii zetu, ikiwepo pamoja na fursa za kiuchumi. Na kwa mwaka huu mwezi wa 10 tutakuwa na tukio kubwa la kifursa kwa upande wa sanaa za burudani zinazowalenga zaidi vijana. Na mbali na hilo tumekuwa na wadau kadhaa ambao wamekuwa sehemu ya kulifanikisha jambo hili ili kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi. Na upande wa sanaa ya burudani zinazowalenga vijana, hii ni tamasha ambalo tumekuwa tukilifanya mara zote, na huu utakuwa ni msimu wa tano kufanyika tangu kuanza kwa tamasha hili ambalo linajulikana kama Tulia Street Talent Competition. Kwa huu utakuwa ni msimu wa tano sasa tunakwenda kulifanya. Na tamasha hili lenye lengo la kuibua na kuendeleza vipaji vya sanaa mbalimbali, hususan kubadili vipaji kuwa sehemu ya kuwaingizia kipato, kwa maana kwamba ile talanta walionayo iwafanye kuwa sehemu ya kutengeneza uchumi wao. Sasa jambo hili ama tamasha hili litafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu, na itafanyika pale uwanja wa chuo cha uhasibu cha EA, na itakuwa likifanyika kuanzia mida ya mchana, kwa maana kwamba tutafanya pale, na msimu huu utakuwa tofauti na misimu mingine. Misimu mingine tumekuwa tukifanya zaidi kwa ukanda wa kusini, lakini msimu huu tutahusisha wasanii kutoka nchi nzima, kwa maana kwamba wale wasanii ambao wanaamini kwamba wanaweza kuifanya tamasha hili kuwa fursa kwao. Kwa hiyo tunawaalika sana kuweza kushiriki na kujisajili kikamilifu ili kuweza kushiriki tamasha hili. Na kwa wale walioko mkoa wa Mbeya tutakuwa na vituo kadhaa ambavyo watakuwa wanachukua fomu na kuweza kuzijaza kikamilifu. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa Mbeya mjini wataenda pale ofisi ya Tulia Trust ambayo iko Uyole, watachukua fomu na kuweza kuzijaza. Lakini pia wengine walioko Rungwe watajaza pale ofisi za Tulia Trust zilizopo Rungwe. Waliopo Kyela watachukua fomu pale ofisi ya Kyela ambayo ni ofisi ya Tulia Trust. Lakini wale ambao wako nje na mkoa wa Mbeya wao wataweza kujisajili kwa kuweza kuwasiliana nasi kwa namba 0657 389521 ama watapiga namba 0769 06 0738. Na mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu za ushiriki zilizojazwa kwa usahihi itakuwa Oktoba 20. Kwa hiyo hizo fomu zinaanza kutolewa kuanzia leo Oktoba 10. Kwa hiyo na mwisho wa kuchukua fomu itakuwa Oktoba 20, kwa maana kwamba pamoja na kurejesha. Na vipengele vitakavyoshindaniwa tutakuwa na vipengele jumla vitano, kwa maana kwamba misimu iliyopita tulikuwa na vipengele vinne, lakini msimu huu wa tano kimeongezeka kipengele kimoja ambacho kinakwenda kukamilisha jumla ya vipengele vitano. Na kipengele cha kwanza kitakuwa ni kipengele cha kuimba, ambapo utapata mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu ambao watapewa zawadi, kwa maana kwa mshindi wa kwanza na zawadi yake, mshindi wa pili zawadi yake, na mshindi wa tatu atapewa zawadi yake. Lakini hapa kwenye upande wa kuimba tuwashukuru sana Tongwe Records kutoka jijini Dar es Salaam kwa kuona umuhimu wa hiki tunachokifanya kwa kuamua kuwafanyia rekodi za nyimbo kwa washindi watatu, kwa maana kwamba wale washindi watatu watapata fursa ya kwenda kurekodi nyimbo zao bure bila gharama yoyote kwenye rekodi hii ya Tongwe Records kutoka Dar es Salaam. Lakini pia tunawashukuru sana Black Dot Music chini ya producer Gachi B ambaye ni mzaliwa wa Mbeya kutumia nafasi hii kuchukua wasanii kupitia Tulia Street Talent Competition mwaka 2024 ambao watapata fursa ya kurekodi kupitia studio yake iliyopo jijini Dar es Salaam. Tunaamini yeye ni mzaliwa wa hapa, lakini pia anazo ofisi mbili, kwa maana kwamba iko ya Mbeya lakini kwa Dar es Salaam. Lakini wale watakaopata nafasi kwa maana kwamba kuchaguliwa, yawezekana hao wasiwe washindi, lakini wale ambao wataona wao wanafaa, kwa watapata nafasi ya kwenda kufanya nao kazi kupitia studio yao iliyopo jijini Dar es Salaam.
Lakini pia kipengele cha pili kitakuwa ni kucheza, kwa maana kwamba dance. Kipengele cha tatu itakuwa mitindo, kwa maana kwamba fashion. Kipengele cha nne itakuwa kuchekesha, kwa maana kwamba ule uchekeshaji wima unajulikana kama comedy. Na kipengele cha tano ambacho kimeongezeka itakuwa ni DJ mixing, kwa maana kwamba ma DJ na wao wameongezewa kipengele, kwa maana kwamba tutakwenda kuona kwa maana kwamba ufundi wa kufanya mixing kwa upande wa ma DJ. Kwa hivyo ndio itakuwa vipengele vyetu vitano, lakini tunategemea msimu ujao tukaongeza pia vipengele vingine. Inawezekana tukaongeza magita, drum zile kupiga na vitu kama hivyo. Lakini kwa msimu huu tutakwenda na vipengele hivyo hivyo vitano. Mshiriki wa shindano hili ni Mtanzania yeyote mwenye kipaji kati ya hivyo vilivyoorodheshwa hapo juu. Mashindano haya yatafanyika kwa muda wa siku 3, kwa maana kwamba kuanzia Oktoba 25 hadi Oktoba 28 katika viwanja vya Chuo cha Uhasibu jijini Mbeya. Mwisho kabisa, tuwashukuru wadau wote wa sanaa wanaoendelea kutupa nguvu kuhakikisha jambo hili linakamilika na kufanyika kwa weledi mkubwa. Lakini pia tuwashukuru wanahabari wote pamoja na media zote kwa namna ambavyo wamekuwa mkiunga mkono jambo hili tangu kuanza kwake hadi leo tunakwenda msimu wa 5. Lakini pia naweza kusema waambieni bado tuna kazi nao na hatujamalizana nao. Asanteni sana.